Sana watazamaji wetu katika somo la leo tutakuwa tunaangalia chozi la heri na tuna swali la dondoo hapa ambalo tunakuomba utazame hadi mwisho. Na swali lenyewe linasoma: nawapa heko vijana wenzangu kwa kugundua kuwa wanatumiwa na viongozi wenye tamaa kama vipulizi vya kupulizia sumu mshikamano wa kijamii. Na unaambiwa eleza muktadha wa dondoo hili. Tunakukaribisha rasmi mtazamaji na tunakuomba utazame video hii hadi mwisho, manake tunayo maswali mengi sana kuhusiana na dondoo hili, na ili dondoo unaweza ukalipata kwa mtihani wako wa KCSE mwaka huu. Kwa hivyo ni muhimu sana utilie maanani na utusikize kwa makini na utazame video hii hadi mwisho. Kama ni wakati wako wa kwanza, bonyeza alama ya like, alama ya kengele na alama ya subscribe, na tutashukuru sana. Kwa wale ambao ni subscribers wetu, tunachukua nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru watazamaji wetu. Turudi katika kuangalia lile swali. Na tumesoma dondoo, na kwa hivyo ulikuwa unaambiwa eleza muktadha wa dondoo hili. Msemaji wa dondoo hili alikuwa ni Mwangeka, na anayesemewa ule usemi ama ile kauli alikuwa ni Ridhaa. Ridhaa alikuwa ni babake Mwangeka. Walikuwa katika uwanja wa Rubya. Kumbuka huyu mzee alikuwa ameenda kumgoja kule katika ule uwanja wa Rubya ili arudi kutoka ughaibuni alikokuwa analinda usalama. Alafu ni kwa nini alimwambia vile? Mwangeka alikuwa amerejea kutoka Mashariki ya Kati na anazungumza na babake kuhusu namna nchi yao ilivyotulia baada ya mpinzani wa mwekevu kukubali kushindwa. Kwa hivyo ukijibu vile katika ule mtihani wako, utakuwa katika nafasi ya kupata alama zile 4. Useme ni nani alikuwa anasema yale, alikuwa anamwambia nani, walikuwa wapi na ni sababu gani. Pia unaweza ukasema baada ya usemi huu ni kipi kilitendeka na baadaye ni kipi kilitendeka. Kumbuka tulisema kama haujui ni nani anasema, hauwezi ukajua ni nani alikuwa anaambiwa, huwezi ukajua walikuwa wapi, huwezi ukajua nini kilitendeka kabla na huwezi ukajua ni nini kilitendeka baada. Kwa hivyo ili kufanya vile lazima usome kile kitabu mara nyingi kabla ya mtihani wako kuja, kwa sababu wale wamesoma kile kitabu wakaelewa zaidi ndio wataweza kujibu maswali kwa ufasaha. Swali la pili unaambiwa taja mbinu mbili za lugha zinazojitokeza katika dondoo hili. Taja mbinu mbili za lugha zinazojitokeza katika dondoo hili, na utapata kwamba kuna mbinu ya kwanza ni tashbihi. Tashbihi imetumika pale ambapo wanasema kama vipulizi. Hapa juu ukisoma utapata nawapa heko vijana wenzangu kwa kugundua kuwa wanatumiwa na viongozi wenye tamaa kama vipulizi. Walikuwa wanatumiwa kama vipulizi. Kama vipulizi ni tashbihi. Alafu jazanda imetumika pale kwa sababu anasema wanatumika kama sumu. Ile ni mbinu ya jazanda. Kumbuka pia katika swali la dondoo unaweza ukaulizwa mbinu ya lugha ama mbinu ya kisanaa ambayo ilitumika katika ile dondoo. Na kwa hivyo ni muhimu sana pia uweze kuangazia dondoo ama uweze kuangalia mifano tofauti tofauti ya dondoo na kuweza kupata majibu. Tumefika katikati ya somo hili, na mtazamaji tunakuuliza kama hujajisajili, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Tunarudi sasa hivi.
Karibuni watazamaji wetu katika awamu ya pili, na ni matumaini yetu kwamba umesubscribe ama umebonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Swali letu la tatu unaambiwa fafanua athari za vijana kutumiwa kama vipulizi vya kupulizia sumu mshikamano wa kijamii katika riwaya ya Chozi la Heri. Ni athari zipi zililetwa na vijana kutumika kama vipulizi vya kupulizia sumu mshikamano wa kijamii katika riwaya ile? Utapata kwamba vijana walitumika sana katika kile kitabu kama wanavyotumiwa na wanasiasa kuleta vurugu. Na utapata kwamba athari zake ni kwamba palikuwa na mauaji. Palikuwa na mauaji kwa sababu Ridhaa alipoteza familia yake. Alipoteza bibi yake, akapoteza mke wa mtoto wake na akapoteza mtoto wake Tila na mjukuu wake. Hao wote walifariki. Pili, kuna uharibifu wa mali kwamba yule Ridhaa alichomewa nyumba ama nyumba ya Ridhaa ilichomwa. Tatu, kulikuwa na ubakaji. Utapata kwamba watoto wa Kaisari walibakwa, alafu kuna vifo, vijana wanaoandamana walipigwa risasi na walinda usalama. Kwa hivyo kuna vifo na hayo mambo mengine tumetaja pale. Nne, kuna njaa. Kuna njaa. Vijana wakitumika vibaya utapata kwamba wataleta vurugu, watu watatoroka, kutakuwa na wakimbizi, na watu wanapokuwa wakimbizi wanapatwa na njaa. Utapata kwamba wakimbizi walikula mizizi kutokana na ukosefu wa chakula, kama vile Ridhaa alionwa na yule mhusika Kaisari akila mizizi ya msitu. Alafu kuna kiu. Utapata kwamba wakimbizi hawakuwa na maji safi ya kunywa. Kuna msongamano, maelfu ya wakimbizi walisongamana kwenye kambi, na utapata kwamba kuna maradhi yalitokea kule kwa sababu watu wamesongamana, ni wengi wamekaa pahala pandogo kwa wingi na hawana maji. Kinachotokea ni kwamba palikuwa na magonjwa, na tunaambiwa kwamba maradhi ya kipindupindu na mengine yalizuka katika ile kambi. Alafu kuna msongo wa mawazo, na utapata kwamba Kaisari aliathirika sana, alianza kuzongwa na mawazo kwa sababu wale watoto wake walibakwa. Alafu kuna uchovu, wengi walichoka kwa kutembea kwa matembezi ya umbali mrefu, walitembea sana, wengine walikuwa wanakimbia ili waweze kufika ama waweze kuokoa maisha yao kwa sababu ya vurugu. Alafu kuna ukosefu wa huduma muhimu kama vile matibabu, na utapata kwamba pia hamna vyoo pale. Maisha kule kambini yalikuwa ni magumu sana. Na msikilizaji, kama kuna jambo ambalo unaona hatujaandika hapa, tuandikie katika ile sehemu ya comment. Tuandikie angalau kauli moja ambayo inaonyesha athari za vijana kutumika kama vipulizi vya sumu katika utangamano wa jamii, ama ni athari zipi zilitokea baada ya wale vijana kutumika vibaya. Katika kauli yetu inayofuata ni kwamba kuna chuki na uhasama. Utapata kwamba Selume aliacha familia yake ama aila yake kwa sababu ya chuki, ama ile chuki ilitokea kwa sababu alikuwa anaambiwa na ule ukoo wa mumeo kwamba yeye ndiye alisababisha ile jamii kupoteza mali. Alafu kuna uharibifu wa mazingira kama vile msitu wa mamba uliharibiwa na mto ukaanza kukauka, kwa sababu watu walienda kule wakaanza kufanya nini? Ukulima. Hivyo kuna uharibifu wa mazingira. Alafu mwisho kuna ukosefu wa makazi, wakimbizi waliishi kwa mabanda. Tumefika mwisho wa somo hili mtazamaji, tumekuuliza kama kuna kauli nyingine hatujaandika hapa, tuandikie katika comment na tutashukuru sana. Kama hujajisajili, chukua sekunde 3, bonyeza alama ya subscribe, alama ya like na alama ya kengele na tutashukuru sana. Pia tunataka kukumbusha kwamba tumeweka video nyingi hapa kuhusiana na marudio ya Kiswahili na masomo mengine. Tumeweka hizo video zote hapa, na iwapo unataka kufanya marudio kwa urahisi, rejelea hapa na utashukuru sana. Tumefika mwisho, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.